Nimsurprise. Mimi naingia direct hapa ni kwangu. Kameendelea kakapuuzi. Yaani hichi chumba niliacha hakina tiles, kaweka tiles. Hapa siondoki. Hapa yeye ataenda kulala guest, mimi nalala chumbani kwake. Mbona kama simu inaingia message? Toba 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 toba. Yaani kumwachia hichi chumba huyu mwanangu tayari kashakuwa malaya sasa. Ah, sawa. Kaa pale, kaa pale, kaa pale.
Sasa umefika sana.
Kaa pale. Shamba.
Sasa baba, kwa unafika na ukali?
Fika na ukali. Yaani sasa hivi unavaa uchi uchi. Maanake maadili huna kabisa.
Sasa nusu uchi vipi jamani?
Wewe ndio ulivyovaa hivyo. Wewe hapo wakati nakuzaa wewe, ningewahi kidogo. Ningekuzaa mwanajeshi wewe. Maana hiyo sura uliozaliwa nayo hiyo ya umisi umisi ndio inakufanya wewe uwe nusu uchi. Alafu ulivyokuwa una adabu. Nimefika baada hata uniagizie kajuisi cha baridi au kasoda cha baridi umekaa kabisa hapo eti kabisa umerelax yani.
Sasa baba wewe mwenyewe si umefika tu umepitiza ndani, mimi nilikuwa najua kama upo. Basi naomba simu. Sasa baba, si unipe simu yangu.
Nimchukue.
Baba, naomba simu.
Shika.
Wow baby. Jamani. Nikukumisi mchumba wangu. Umekuwa kibonge. Taenjoy leo jamani. Na wewe bana, hata uniambie kama upo na mdogo wako afu unaniita huko. Eh? Una shida gani bana wewe? Eh? Unaniita hapo unajua kabisa. Jamani. Kuna joto baby. Hmm? Njoo baby, njoo. Njoo bana. Mtoto ni wawazi huyo naye. Toto, nikupe 2000 ukanunue soda? Eh, toto. Njoo chukua, njoo. Njoo. Ngoja nipe 2000. Toto. Tiki tiki. Tiki tiki. Tiki tiki. Tiki tiki. Chukua 2000 kanunue pipi, kanunue chips ya. Njoo bana nini nikukumisi bana. Ana noma yule.
Baba huyu na wewe.
Eh? Unasema? Unasemaje? Baba, shikamo. Baba, shikamo. Baba, samahani bana. Shikamo.
Baba shikamo, toka hapa, toka, toka. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimekupeleka chuo kwenda kusoma, maana yake uligeuza hiki chumba kikawa kama dangulo au gesi.
Baba mkwe.
Oya, mimi sio mkweo.
Ah, baba mkwe.
Oya, sikia nikwambie kitu. Ili ninalolisema hili likuingia akilini vizuri. Naongea kama baba Esther.
Baba mkwe una chocho. Una chocho kali.
Acha ujinga wako bana.
Wewe bana baba mkwe wangu. Chiki chiki. Ah, chiki chiki. Baba mkwe. Unataka kunipalazi?
Oya, sikia nikwambie kitu. Hapa naongea kama baba mkwe, afu naongea kama baba yake Esther. Sitaki uwe na mazoea na mwanangu. Mwanangu bado anasoma.
Kwa hiyo unanitishia? Unanitishia nakwambia.
Kuna ile kauli yako unasemaga sijui tajiri wa mwili. Sijui nini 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 nini. Oya, sikia nikwambie kitu. Akakamuli kasikudanganya. Nitakuja nikuloge. Nitakuja nikuloge. Alafu nikishakuloga sasa nakufa.
Sikia mwenzako, mimi siogopi kulogwa. Na kuheshimu tu kwa sababu wewe ni baba mkwe. Basi.
Oya, sikia nikwambie kitu. Ushawahi kupata ile silisa?
Silisa? Wewe usiniletee maneno yako ya mwaka 78 huko.
Yaani unafanya mapenzi na watu zaidi ya watatu. Hasa mimi mwenzako nishawahi kufanya mapenzi na nyoka. Nikamchukua nyoka wa kike, nikamchukua nyoka wa kiume. Afu nikawagusanisha. Afu mimi nikalala pembeni, wale nyoka wawili maana walikuwa wamelamba kivanti yangu. Ile inaitwa threesome. Hiyo ndo maana yake. Sasa nitakachokufanya ndio hicho. Wale nyoka wawili bado ni wanangu. Nawaleta. Si umesema uogopi uchawi?
Sikia mwenzako, mimi siogopi kulogwa.
Sawa.
Shamba nini?
Hiyo nimeipenda hii.
Nisikilize. Wewe hapo kama unaenda kuniloga kabla sijafa, lazima mwanao ajue siri.
Kwa Kamiko. Na toka tumekuja hapa nimekaa uko kimya. Vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Fresh. Unakumbuka, sikia sasa. Kama tunaweza tukaingia kwenye dili hata baadaye, unaelewa?
Wewe nenda tu bana. Mimi utanikuta hapa hapa nimekaa.
Ah, Kamiko, si unakumbuka kile kidemu cha hapo kati?
Ah, hizo story mwanangu ndo sitaki kuzisikia kabisa. Story za mademu wewe kausha mwanangu.
Shida nini?
Wewe hujui tu kilichonikuta juzi.
Ehe.
Oh. Kile kitoto kile Kiesta kile unakipata?
Esther.
Kile cheupe cheupe kina mtako hivi.
Ah! Huyu mtoto mbona mweupe hivi?
Yaani na wewe, wewe upo unakushangaza nini sasa?
Ajigijigiji. Ajujuju. Sikia. Huyu anaonekana huyu anaendana na wale wa China wale wanatengeneza reli. Isije kawa wewe ulinisaliti ukatembea na wale wa China watengeneza reli ya treni.
Ah,
Hujanisaliti kweli kipindi nimeondoka?
Yaani ushaanza mambo yako. Yaani unaongeaga vitu ambavyo hata havipo. Sasa nikusaliti kwa kipi mfano? Mtoto wako huyo.
Ababa anataka andaji.
Ah! Esther.
Huyo huyo kile sijui cha chuo, sijui kinasoma CBE, sijui mipango sijakiuliziaga unajua.
Bado sijajua.
Kile kile juzi pale.
Ikawaje?
Juzi nakwambia juzi.
Maana nakumbuka jana usiku ulikutana naye kwenye ukuta. Yaani afa na mambo yako.
Oh. Hapo hapo kwenye ukuta sasa juzi. Hicho hapo umenikuta nacho kwenye ukuta niliomba namba. Juzi sasa. Katika kuchati chati nacho sikakubali meeting.
Eh bwana.
Oh. Tena meeting yenyewe ghetto.
Naomba andaji. Sikia ngombe kitu. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Hii rangi inaonekana kabisa kuna vitu haviko sawa.
Yaani unajua kuchekesha kweli yani. Mtoto wa kwako bwana, hebu kwanza usimchanganye.
Okay. Hapa ni kwa mwanangu. Yaani mtoto wetu mwingine. Sema sasa kaenda chuo.
Huyo mtoto ndo ananiambia leo.
Yaani yeye akilala hapa, mimi naenda kulala kwenye vijio vya kahawa huko na marafiki zangu.
Naanzia hapa. Huyo mtoto ananiambia leo. Mbona hujui kuniambia?
Oh, kama anakuona baba, ni mwendo wa mijasho tu.
Mijasho? Si bora mijasho. Nimejipiga shoti mwenzako.
Shoti?
Oh, jui ndugu yangu kichonikuta.
Ah, unanichanganya, umejipiga shoti za aina gani?
Listen to me bro.
Aha.
Yaani nimechati chati nacho. Kimekubali kweli meeting, nikaenda ghetto pale. Kwenda ghetto sasa mwenyewe nimejimaliza, nimeenda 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 nimeenda. Kugonga pale, kugonga zangu nini? Si nikaingia. Kuingia mara pa nimekuta kitoto.
Huyo sio wako. Yaani wewe ni kama mamake wa kambo.
Sawa, sijakataa, lakini kwa nini usiniambie kuanzia mwanzo? Unajua kuniambia sasa hivi.
Maswali mengine hata hayana majibu yake. We mbona mtoto mweupe, mimi mweusi?
Mtoto wako bwana huyo. Kwa bibi wetu huko mzabibi ni mweupe.
Huyu anaonekana akiwa mkubwa huyu atanikataa.
Kwa nini kukataa?
Kwa jinsi nilivyokuwa Mjaluo hivi, huyu ananikataa hivi kata kata mchana kweupe.
Eh, ni mwanaume unanichekesha kweli.
Ah, kitoto. Yaani kabisa unaogopa mtoto yani.
Bro, listen to me.
Ah, wewe.
I can't stop over, fly over, so mshamba fly over, fly over. Ngoja kwanza nakwambiaje? Yaani nimefika pale, nilipofika kile kitoto kweli sijakizingatia. Yaani kumbe sio kitoto kile.
Eh?
Yule mgonjwa wa mwili tu, kifupi bure, kumbe babake.
Kamiko. Ah, kwa yaani afu unanichanganya.
Poa, nimepigwa shoti mshikaji wangu.
Ah,
Hebu achana na hizo kwanza. Ndio umekuja kwanza hapo umefika. Eh, tupatiage hiyo hela matumizi tujue tunakula nini hapa.
Hem, tuachane na hizo hela za matumizi kwanza. Last time nimefika hapa. Kwa nini simkute mwanangu yuko na mtoto mwenzie?
Wapi?
Kitandani? Kitanda nilichomnunulia mimi, yeye kageuza guest. Ninavyokuambia kuna huyo kijana nimetoka kumtimua ni wiki sasa. Yaani nikimkamata ama zake ama zangu.
Yaani wewe kwa maelezo yako yote yaani umenifafanulia sijui BA MKWE. Wewe nishajua point yako.
Ndio hivyo mwanangu, nimejipiga shoti hata sielewi najisaidiaje.
Wewe unataka tutoke wote nikakusaidia kuomba msamaha.
Kama ulikuwepo kwenye akili yangu mkali wangu.
Eh,
Genius. Ah, that my students ndo anasemaga hivyo hivyo.
That is my student.
Ah.
Sasa usinipambe. Nishakuona.
Wewe si ndo kamanda wangu sana kukuaminiaga.
Ah, usinipambe.
Give me five bro.
Nisikilize. Nisikilize mimi. Hapa mimi kama unavyojua, si unajua saa 7 naingia mzigoni. Mimi bado na mizunguko baba. Sasa wewe cha kufanya yule demu ile kile chumba kimoja, yule mwanafunzi aweze kaa na babake.
Ndio. Ah, umenipa wazo mshikaji wangu. Ila kweli yule si babake?
Eh, sasa utu ngoja. Wewe unaweza ukalala na babake.
I'm not scared. I'm not scared.
Yaani tunasema haiweze, Haiwezekani.
I'm not scared.
Sasa ni hivi, wewe toka hapa, mfuate pale. Mimi na uhakika 100% babake atakuwa kaishaondoka. Wewe ukienda pale vile, yaani ukiangalia mademu kwanza, wewe wepesi una kizungu.
Kwa hiyo umenipa wazo mshikaji wangu.
Anakubali.
Kwa hapa inabidi nijikaze yani.
Kiume.
Kiume.
Kiume. Anakubali.
Naenda.
Mimi saa 7 nainuka.
Kwa hiyo nitakubrief basi.
Uhakika.
Nitakuflash.
So uhakika.
Hizo. Uhakika babu.
Farida baba.
Mimi nakupigia baadaye basi.
Haya bwana.
Oya.
Yeah.
Oh, oh, eh, eh. Baadaye.
Poa baba.
Hapo hilo jambo la maji sijui nini.
Pambanie. Watu wanapenda majasho. Na wewe mwenyewe naona ishakuwa mbaya niondoke.
Makubwa. Ila siku zote wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka.
Maana yake unamaanisha na mimi ni mawe.
Ah, ah, hapana, sijafika huko, ila mimi ndo nimesema hivyo. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo usifikiri wewe, yani lazima mtoto atafuata nyayo zako.
Mtoto mdogo umemtoboa masikio, umemtoboa pua.
Jamani.
Atatoboa maisha kweli kwa staili hii huyu?
Kwani asitoboe?
Ah, yaani umemharibia future tayari. Mama haribia.
Yaani wewe unajua mambo mengi wewe yani. Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapa? Tunakula nini? Njaa zinauma.
Nyamaza.
Nini?
Nyamaza. Fungua mlango huo. Nani anagonga? Mwangalia anayegonga.
Fungua mlango bwana nini? Mama apenda ajigijigiji.
Mume wangu, kuna mgeni wako huku.
Mwambie aingie ndani.
Karibu. Karibu.
Toba ilahi, toba.
Heshima yako ba mkwe.
Acha unafiki.
Mimi tena siwezi kuwa mnafiki bwana.
Oya. Njoo nikwambie.
Sijasikia chochote.
Njoo nikwambie.
Sijasikia chochote babangu. Sijasikia chochote mimi.
Sasa ba mkwe. Mimi naomba hii hapa hii ulioiona iwe siri tu.
Sijaona mimi, nimesikia. Lakini tufanye tu, mimi sijasikia chochote baba. Ila unajua nini? Nikuja tu kumuona mwanao. Lakini kama nimekuta mwenyewe hamna shida. Kuna posho wake hapa kidogo, kwa nimemletea. Tamsaidia matumizi kidogo.
Ah. Sawa baba, leta. Kuna mtupa ulambi, leta.
Ah, njoo fate bana. Wewe ushakuwa mkwe. Mkwe tena? Ah. Sasa hivi tunaongea lugha moja mkwe. Unajua nini?
Eh.
Nilikuja kuomba msamaha. Lakini sasa umenasa.
Eh, kweli nimenasa.
Kumbe wewe mwenyewe mara mwenzangu.
Eh, sikia nikwambie kitu. Hii inaitwa
Titi for tati.
Titi for tati.
Angalia mashuka Masai mawili ya.
Eh, mkwe huyo. Na mimi nakuwa natamba. Mwanangu anataka kuolewa. Mwanangu ana mchumba.
Kumbuka lakini ulichonifanyia.
Ile ilikuwa mistake.
Kwa mimi na siri yako
na wewe una siri yako.
Wewe una siri yangu. Wewe ba mkwe una siri yangu, mimi ndo na siri yako. Na hii 10,000 na hii 10,000 20,000, hii 20,000. Albino wawili. Nakupa tu kwa sababu ni baba mkwe. Ah, nakuloanisha bana, samahani. Unajua kidogo mimi nikiwaga naongea nanyesha.
Unanishika chest tena?
Ah ah, chuchu. Ba mkwe una chuchu. Ba mkwe una chuchu.
Sawa.
Ah, mkwe. Mimi naenda sasa.
Siri yako iko.
Kwa hiyo nanilia kaenda wapi?
Mamkwe wako huyo.
Ah, mamkwe, shikamoo. Mimi na heshima sema yeye ba mkwe ajui tu. Na heshima kweli lakini ba mkwe ajui.
Nenda basi.
Ah, usinifukuze sasa. Najua hapa kwako ndio, lakini akija nanilia mwanao mwambie basi nilikuja.
Ah, fresh.
Taonana basi mkwe. Ah, mkwe una chuchu kali. Ah, una chuchu kali mkwe.
Nenda.
Ah, bana.
Nani?
Una mabwana wengi eh?
Amna. Sio hivyo.
Umeniweka muda wote mingo na kusubilizia unanichomesha mahindi hapo.
Ah.
Eh?
Hamna bana, kuna kazi tu niko nafanya.
Au mzuri sana.
Si unaelewa nyumbani tuna kazi nyingi, ukitaka kutoka na kugawa kazi.
Najiona Mwarabu Muhindi. Umependeza leo kama Wahindi. Enjoy leo. Nipe vitu vyangu wewe, nipe. Nipe sijaona, nipe tena. Nipe sijaona. Ah, ah, nipe tena.
Bwana mtende.
Bado sijaona. Enjoy leo twenzetu geto. Twenzetu geto bwana. Nita enjoy. Nipe vitu vyangu kwanza. Eh.
Kamiko.
Naam.
Ulichotaka si Nitakupa baby. Unaniruhusu saa ngapi nirudi home?
Hata saa moja moja hivi.
Saa moja? Sasa hivi saa ngapi? Hadi saa 1 sasa hivi ndo kwanza saa 9 hii.
Ni bado kwanza, bado.
Ah. Si unajua natakiwa nawe kurudi home. Maana si unajua natakiwa nawe kurudi home.
Utarudi tu mwenyewe nilivyokuwa nimekumisi kwanza. Yaani kwanza hapa ndo bado, yani mushkeli ndo kwanza. Kwa kwanza nivute skanka hapa.
Jamani. Bana.
Twende hata hivi. Au hivi.
Ah, utaniua.
Kidogo tu bana.
Utaniua bana.
Unajua napendaga hiyo michezo mwenyewe, nikwambia leo nitaenjoy. Nilikuwa nimekumisi.
Acha niende.
Lazizi wewe. Wewe ndio wapi bwana na wewe unanichanganya unajua?
Nirudi nyumbani, nimekuja tangu saa ngapi? Saa 4. Hadi saa hivi
Utaondoka saa 1.
Simu zitaanza.
Wewe una wasiwasi gani bwana? Mimi sitakupeleka.
Si unajua nimetoroka bi mkubwa ajui.
Mimi nitakupeleka. Kweli nitakupeleka.
Utakuwa nani?
Wewe sio mwenye nyumba huyo. Sijamlipa kodi yake na hiyo. Kweli sijalipa kodi yake.
Sasa itakuwa nani?
Kwanza muangalie.
Ay, sawa, kama angalie.
Wewe twende huko tuongee.
Kwa nini usiingize ndani?
Ndani ya wapi? Njoo huko tuongee vipi bana? Njoo.
Kwa nini tusiongee ndani?
Hayo mambo mimi ndo sipendagi. Njoo tuongee.
Kwani kuna nini? Siku zote naishia ndani.
Hauishi nje, lakini mpaka unaona kabisa umeletwa huku. Maongezi ya kifamilia mama.
Ah, twende ndani.
Hem, tulia, acha mapepe. Nini wewe? Acha mapepe. Wewe ile yenyewe siku unaniambia nije pale. Eh? Nakuja pale. Naingia na mkuta mdogo wako, kumbe sio mdogo wako.
Sikiliza sasa nikuelekeze Kamiko. Mimi nataka tukaongelee ndani. Kwa nini univutie nje leo? Uko
Geto aingie mtu.
Kwa sababu gani? Nipe sababu kwa nini nisingie, na siku zote nakuja naingia ndani. Yaani leo umenitoa mlangoni mpaka huku, maana yake nini? Kwa nini unitoe nje?
Wewe nenda bana, ndakupigia simu.
Hapana kabisa, mimi siondoki.
Nenda bana, ndakupigia simu.
Twende bwana.
Wewe mbona unakuwa sio muelewa?
Bwana ndani. Mbona uko hivyo lakini?
Ndani wapi? Baba mkwe. Baba mkwe leo una Rolex. Na huko smart watch. Umejipata baba.
Oya, sikia nikwambie kitu. Oya, hivi si nishakukataza mwanangu? Si nishakukataza nikakwambia mimi na wewe sio wako. Oya, na wewe unafanya nini hapa?
Sasa baba wako umenifuata kwa sababu gani?
Sikia nikwambie kitu, nakulipia kule vizuri uli usome alafu wewe utakuja huku.
Nasikia makelele. Ndo anagombana na mwenye nyumba. Ngoja niende vingine visinipite.
Kama unataka kuendelea kuwa na huyu binti, nipe mahali ubaki naye.
Baby, mbona makelele?
Umemhitaji huyu? Baby.
Njoo. Njoo. Njoo.
Baba mkwe.
Yaani unanikatalia mimi kuingia ndani, kumbe una mtu wako huko ndani.
Bana nesikia bana. Wewe mwenyewe wewe unanikazia sana bana.
Baby, kwani huyu nani?
Wewe huyu nani wako?
Wewe kwani huyu nani yako?
Sikiliza nikwambie, huyu hapa mimi ni bwana wangu, huyu ni mpenzi wangu.
Sikia, sasa sikia.
Hebu njoo.
Hem niachie kwanza.
Unampeleka wapi mwanangu?
Hem niachieni basi.
Nieleze vizuri.
Hapo niachieni
Huyu ni nani?
Na mimi inabidi nielekeze huyu ni
kwanza. Nasemaje?
Dada.
Wewe baba mkwe.
Dada.
Chukua vifaranga vyako nenda navyo.
Mimi sitaki, yaani nataka tukamalizane huko ndani.
Umalizane na nani?
Yaani unanitolea nje kuongelea mimi na wewe, kumbe huko ndani una mwanamke wako.
Wote nyinyi nendeni.
Na wewe sikia nikwambie bwana mdogo, huyu ni mama yako.
Afu usinipige mimi mwenyewe, umesikia wewe boya nini? Mbona kama unaniweza sana wewe boya nini?
Mimi nataka unielekeze njia, mimi
Alafu napokuchukulia poa poa unaona kama nini? Mimi nakuheshimu kwa sababu wewe baba mkwe.
Oya, mimi mkwe wako.
Kwa nini
Eh.
Chukue yule pale bwana wako, mimi nachukua mwanangu, mimi nacheza.
Yule unaosema mamangu.
Ah, ule namwacha.
Unamwacha. Wewe unaondoka na mtoto wako.
Hapana, wewe marafiki.
Hapo tumekuwa Hapo gado.
Na
huyo baba yako mimi simtaki.